Kwa namna ya malaji na manywaji. Maskini za Mungu wanaranda huko na huko, hawana ladha yoyote, hawana msaada wowote. Na kama watu hawakuwatupia macho wakawarehemu, basi watateseka sana na hali ya kuwa wamo ndani ya ibada ya siyamu. Ndiyo maana kiwango cha mfuturishaji, mwenye kumfuturisha mwenzake mwezi wa Ramadhani akawa anapata fungu kubwa lisilosemeka. Na funga Mwenyezi Mungu amesema kwamba ni yake yeye, na yeye ndio mwenye kujua malipo ya mfungaji. Sasa wewe utokezee kumfutarisha yule mtu ambaye kafanya ibada ya Mungu, utokezee umfungulishe kinywa yule, umfanye maisha yake hayana tabu, umfanye Ramadhani yake haina mashaka, anaijua futari yake, anajua dako lake, na kwamba kakaa mabsutu ataishi vizuri. Basi wewe una madaraka makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Funga ndo kazi yake, kumbeba mtu kwa lazima, kwamba lazima awafanyie wema mafakiri walmuhtajina, na wale wenye kuhitajia mbalimbali, shida mbalimbali. Si lazima fakiri haihohe, basi kama wengine unaohisi kwamba wanahitajia, yeye anaweza kumiliki kitu kadhaa kadhaa na kitu kadhaa kadhaa, ikawa hawezi kumiliki, anamiliki hichi chengine haichi hamiliki, ukamsaidia. Huko kusaidiana ni katika miezi yote, lakini katika mwezi wa Ramadhani huwa na namna yake nyingine kabisa. Fa inna saima, kwani hakika mfungaji, idha jaa, pale anapokuwa na njaa yeye, tadhakkara aljaiina, huwa inatarajiwa kuwakumbuka wenye njaa vile vile, ule uchungu wa njaa cheti uwakumbuke na wengine. Wa idha atasha, kwa sababu anasema hata Swahili ashibae hamjui mwenye njaa. Ni kweli kabisa. Ikiwa kila siku unashiba tu, unastarehe tu, huwezi hata siku moja kukujia fikra kwamba watu wanateseka, watu hawali kitu. Hata siku moja haikujii fikra kuwasaidia watu. Na Mwenyezi Mungu ameweka maalum ibada hii pamoja na faida zake nyingi, anataka wahurumiwe wale wanyonge wake katika ardhi. Akasema irhamu man fil ardhi yarhamukum man fis samai, hebu yake wahurumieni, muwarehemu walioko ardhini hawa, na nyinyi atakuhurumieni akurehemuni yule aliyoko mbinguni. Irhamu man fil ardhi, warehemuni walioko ardhini, yarhamukum man fis samai, atakurehemuni na nyinyi yule aliyoko mbinguni ufalme wake. Fa inna saima idha jaa tadhakkara aljaiina, kwa sababu mfungaji anapokuwa na njaa huwa anawakumbuka wenye njaa. Wa idha atasha, na pia anapopata kiu, tadhakkara alatasha, huwa anakumbuka vile vile alatasha, wale wenye kiu. Fayahmilahu dhalika ala albadhli, basi humpelekea jambo hilo kujitahidi kufanya vyovyote vile, aitumie mali yake, wasadaqati walihsani ila almahawiji, kuwasaidia wale wenye haja maalum. Utafurahi utapoingia kwenye nyumba, umetoka mguu mosi mguu pili, unamfikiria fulani kwamba hali yake ni mbaya, unampelekea pelekea, na kumbe pengine una kawaida maalum ya kumpelekea pelekea msaada, hususan ufikapo mwezi wa Ramadhani pamoja na miezi mingine vile vile. Utafurahi sana siku utofika pale akakwambia sasa hivi ndiko nakutaja. Anakutaja vipi basi? Ah, maskini mtu fulani angelitokezea, Mwenyezi Mungu hamleti mtu fulani saa hizi hapa, natamani ndizi mbivu, natamani hivi, na uwezo wangu umekuwa hivi na hivi, laiti kama angelitokezea fulani hapa, machozi yake ya karibu mno yule. Kumbe na wewe ulikuwa on the way, ndo unakwenda kumpelekea hicho kitu. Utaanza kujihesabu, kumbe ninazungumzwa sasa mpaka huko mbinguni, wakati mimi ninakwenda kumpelekea na yule kumbe ananidhukuru, ananitaja sasa, laiti angetokezea fulani hapa. Basi unapompa mtu kama yule kitu, anashukuru yeye, wanashukuru mpaka malaika mbinguni. Alimradi mwezi wa Ramadhani huu unambeba mtu kwa lazima, hata kama ni bakhili, hata kama ana moyo mgumu namna gani, unamlazimisha mwezi huu kwa sababu ya shida ambayo anaionja yeye, analazimishwa lazima awe na huruma kwa hurumia wengine, japo kidogo kidogo awasaidie. Wa min fawaidi siyami, na miongoni mwa faida za funga vile vile, annahu yaqma'u al-kibr, Watarafui ala nnasi, funga vile vile inang'oa, annahu yaqma'u alkibr, inang'oa kiburi. Watarafuhu ala nnasi, na kuwaonyesha onyesha watu neema zako kwa njia za majisifu na majivuno, yani kuwakoga. Ibada ya funga itamfanya mtu avunjike, asiwe na tabia ya kiburi, kuwaona watu si lolote si chochote, hawamiliki kitu, yani hata kuzungumza nao anaona si kufu yake, kufu yake ni matajiri wenziwe, baraza yake ni baraza maalum. Ibada ya funga itamlazimisha mtu ajivunjie tabia ile. Fa innahu idha sama alghaniyu, kwa hakika anapofunga tajiri, walfaqiru, na fakiri vile vile akafunga, walmaliku, na mfalme akafunga, wasaluki, na mwingine raia ya kawaida akafunga, washarifu walwadhiu, na akafunga mtukufu wa kabila, mtukufu wa hadhi, mtukufu wa posti yake kazini, na akafunga mtu wa chini kibarua. Fa innal abda, kwani hakika hapo mja yatadhakaru annahu la fadla li ahadin, anajikumbusha kwamba ibada hii kumbe imewakusanya matajiri hali ile ile, masikini hali ile ile, mpaka wafalme hali ile ile, maraisi hali yao ni ile ile, alimradi raia hali yao ni ile ile, watukufu wa kabila, watukufu wa vyeo, na wale maskini za Mungu wanaoburra marikwama, wabebaji mizigo, hali yao ni moja mbele ya Mwenyezi Mungu. Wote sasa wamekusanywa mchana kwenye njaa na kiu, hakuna tajiri, hakuna mfalme, na rais naye anauonja ukwata, mfalme naye anauonja ukwata, hathubutu kwenda pahala akafungua friji akajiburudisha. Inabidi amtii Mwenyezi Mungu kwa lazima, kama imani anayo, kama alivyo maskini vile vile, kama alivyo fakiri vile vile, na kama alivyo mtu wa chini vile vile. Fa innal abda, hali kama hiyo inamfanya mja yatadhakaru, akumbuke annahu la fadla li ahadin ala ahadin, kumbe ilivyowekwa na Mwenyezi Mungu hakuna ubora wa mtu fulani kumzidi mtu mwingine illa bittaqwa. Kumbe ubora kwa Mwenyezi Mungu ni ucha Mungu. Bwana we, hizi ibada zimewekwa hizi zina mambo maalumu hizi zote zote. Hata ukiingia kwenye sala na aje mtu na matepe yake hapa na manishani yake hapa, yeye ni komando, atajipanga kwenye safu pamoja na wanyonge raia, japokuwa yeye ni mwanajeshi tena kapteni tena pengine ni amiri jeshi mkuu wa nchi nzima, lakini umefika wakati wa sala na amekuja safu zishapangwa mbele, swala imeshaanza, hatopita pale akaenda zake usoni kwa sababu yeye ni mtu fulani, athubutu, bali atakaa katika nafasi aliyoikuta kwenye safu ya swala, na si kwa sababu ya kwamba yeye ni president au ni mfalme au ni yoyote yule kwamba ataweza kufanya haraka zake ndani ya sala ya jamaa akasema kwamba hawa nitawaachilia na kiraa yao ya surati An-Nabai, amma ya nini amma, yeye kwamba atapiga wala asri pale, atarukuu mara moja, asujudu mara moja, awaache watu na surati An-Nabai yao, akesha atie moto gari ende zake. Athubutu kufanya hivyo, itamfunga ibada ya Mungu, aweke discipline kamili. Wakati yeye ni rais au mfalme, kule kuna raia mburari kwama, ndo Mwenyezi Mungu amempa hadhi, anaijua Qur'ani, yeye sasa amekuwa maamuma, yule kule ni imamu sasa, na hathubutu kuvunja amri yake, hawezi kurukuu mpaka arukuu yeye kwanza. Mtume anasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bih. Hizi ibada hizi, siri iliyopo ni hii. Ndani ya ibada ya swala kwa mfano, hakika amewekwa imamu ili apate kufuatwa, aongoze ile swala. Fa idha qaraa fa ansitu, anapoanza kusoma nyamazeni. Wa idha rakaa farkau, na hapo atakaporukuu hapo na nyinyi mtarukuu, lakini wala tarkau hatta yarkaa, msirukuu nyinyi mpaka arukuu yeye. Hata kama atakuja nani kwenye swala palitabidi afate mfumo huo. Anaonyeshwa unyo, kumbe hakuna utukufu mbele ya Mungu. Hizi ibada hizi, kama atakuwa angalau mtu anaabudu Mungu naye ana wadhifa, twategemea kwamba alau iko siku itamjia fikra kwamba mimi nina watu chini yangu, Lakini kama atapatikana mfalme au raisi au waziri au mkuu wowote wa idara haabudu Mungu, tegemea kwamba atakuwa muuaji, atakuwa thakili, atakuwa katili, kwa sababu hizi ibada hizi zinamlazimisha lazima aujue uungu, ajue waja wa Mungu, akijue cheo chake na cheo cha wale. Sasa mtu anapokosa ibada, anapokataa dini, anapokataa mambo ya kuamini Mwenyezi Mungu, ufahamu kwamba anaweza akafanya lolote katika dunia hii. Hafai kukabidhiwa hata yeye kuitwa baba mwenye nyumba, licha ya kuwa yeye awe ni president au awe ni mfalme wa nchi nzima. Alikuwa hana ibada, hafai kuitwa hata baba ndani ya nyumba ile. Kupewa mke ile, kama utamchukua mwanao, binti yako, ule mlea Kiislamu, ukamfundisha maadili mema, anapokujia mtu kwa kuwa ana hadhi ya kidunia, kwa kuwa ana pesa au ana ulwa katika utawala, ukaona ni mpe kwa ulwa ule, basi jua kwamba kama hana ibada mtu yule, umempeleka mwanao jahannamuni. Aliyekuwa hana ibada yatarajia kwamba atafanya lolote, kuua anaweza, kumweka na njaa anaweza, kumsimbulia anaweza. Wewe nimekutoa kwenu mimi, maskini za Mungu sana nyinyi, mlikuwa mnakaa siku tatu nyinyi, hamjala wali nyinyi, hapa unakula kila siku nyama mbuzi wewe, na hivi na hivi na hivi. Yuko tayari kumsimbulia, kwa sababu hizi ibada hizi zinamlazimisha mtu kuwa taa, kuwa mnyonge, kuwa dhalil mbele ya Bwana wake muumbaji wake. Na ibada ya funga imechukua fora. Ibada ya funga imekamata usukani katika kuwakusanya viumbe wa Mungu, kuwakumbusha wao ni nani na kukumbusha Mwenyezi Mungu anataka nini kwa wao. Lakini ibada zote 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 ndio miondoko yake. Fa inna al-abda yatadhakkaru annahu la fadla li ahadin ala ahadin, anapoona kwamba mapresident wameingia kwenye saumu na wao imewakaa vile vile, na pengine hao matajiri na hao wenye vyeo na hao wafalme, hiyo saumu inawakaa zaidi kuliko inavyomkaa mtu mwingine. Hawakuyazoea mambo hayo, kwa sababu wao hawakuyazoea mambo ya kustahamili njaa na kiu. Kila baada ya dakika 10 anapata refreshment. Akija mgeni kuzungumza naye lazima paekwe soda pale, paekwe kofi pale, paekwe nini pale, mwezi kula mchana huo. Alimradi katoka mgeni huyu kaja mgeni mwingine, kila baada ya dakika 5 10 ana kinywa hakikai kitupu, anakula, anajifurahisha. Unapoingia mwezi kama huu, wanaopata tabu zaidi ni wale. Sasa unapoona kwamba mfalme kafunga, rais kafunga, raia naye pia kafunga, maskini ya Mungu anafanya vile vile anaofanya tajiri, hapa unapata kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kumbe mbele ya Mungu hakuna aliye bora isipokuwa kwa ucha Mungu. Hii tunadanganyana tu kwamba mmoja anajiona, anataka aabudiwe kwa pesa zake alizokuwa nazo, mwisho anauliza wanjua nani mie wewe? Kwa sababu nini bwana? Kwa sababu unajenga vituo vya polisi ndio tukujue nani wewe? Ati kwa sababu vituo vya polisi vyote anavijenga yeye. Ndo nini maana yake hiyo bwana? Bwana, mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna utukufu isipokuwa kwa ucha Mungu. Pesa zako ni zako mwenyewe hizo, na kama utazitumia vyema basi utaweza kununulia pepo kwa pesa hizo, na kama utazitumia vibaya basi unanunua moto wa jahannam kwa pesa zako hizo hizo. Illa bittaqwa, hakuna bora zaidi ya mwingine kuliko kwa ucha Mungu. Ndio ibada ya funga inapofundisha hivyo. Wa anna nasa kulluhum, na vile vile funga inakumbusha kwamba kumbe watu wote ibadullahi, ni waja wa Mwenyezi Mungu. Tajri alaihim ahkamuhu ala haddin siwahu, zinapita juu yao hukumu zake Mwenyezi Mungu ala haddin sawain, juu ya mipaka iliyo sawa sawa. Funga kubatilika kwa tajiri ndivyo inavyobatilika kwa maskini vile vile. Si kama kwa tajiri yeye kubatilika kwake iko namna nyingine kabisa, kwamba yeye kapewa hadhi kwa pesa zake alizokuwa nazo, labda kapewa ruksa fulani fulani hivi. Hapana, itakavyobatilika funga kwa raia ndivyo itakavyobatilika kwa mfalme, kwa kosa lile lile la kusengenya, la kutizama vilivyokatazwa, la kula riba, la kusema uongo, la kuhukumia Bila sheria za Mwenyezi Mungu, yale yale yatamfanya mnyonge ibatilike funga yake, na yale yale yatamfanya mtu mtukufu ibatilike funga vile vile. Wa min fawaidi siyami, na katika miongoni mwa faida za funga vile vile, annahu sababun lijtimai kalimatil muslimina, ibada ya funga inakuwa ni sababu mojawapo ya kupatikana umoja wa neno la Waislamu. Sababun lijtimai kalimati lmuslimina, ibada ya saumu hii ina siri maalum, ni sababu ya kukusanyika neno la Waislamu. Wartibati ba'dhihim biba'dhin, na kufungana baadhi yao wakawa kitu kimoja kwa baadhi ya wengine. Ikiwa Waislamu wataielewa funga ni kitu gani, inawakusanya ikawaweka kitu kimoja. Kwa nini? Fa innahum yasumuna fi waqtin wahidin, kwa sababu Waislamu wa dunia nzima watakuwa wanafunga katika wakati mmoja, ila watapishana kwa mujibu wa sehemu walizopo katika dunia. Watapishana, huyu katangulia kidogo, huyu baada ya kidogo ataingia kwenye siamu. Kuna wengine sasa hivi ndio kwanza alfajiri wanaamka, ndio kwanza wanaanza sasa hivi kufunga siamu yao. Kuna wengine sasa hivi wako saa 6 mchana, kuna wengine hivi, lakini katika mji mmoja wanafunga wakati mmoja. Au katika mwezi unapoingia Waislamu wote hufunga wakati mmoja wote, ila kama itatokezea kuto kufahamika tu au upite ukaidi wa baadhi ya watu washikilie vya kushikilia kwamba lazima mwezi uone nchini mwao, ama hapo watajitia kwenye makosa wenyewe. Ibada ya siyam imewekwa katika moja ya faida yake kubwa kuwakusanya Waislamu kwenye neno moja tu basi, na kuwafanya wafungane wa kitu kimoja. Wakibagukana basi hawakufahamu funga ni kitu gani. Kama watakuwa separate, wako mbali mbali, hawajafahamu funga ni kitu gani, wanateseka bure kwa njaa na kiu. Sheti funga iwafunge pahala pamoja watu. Fa innahum yasumuna fi waqtin wahidin, kwa sababu Waislamu wanafunga wakati mmoja. Wayaftiruna fi waqtin wahidin, na wanafungua kinywa katika wakati mmoja. Madhali mwezi umeshaonekana, wameshapata habari, basi wakati ule wote Waislamu dunia nzima yatakiwa siku ile iwe ni haramu kabisa kufunga. Kama ambavyo mwezi wa Ramadhani ulipoandama, basi ilikuwa dunia nzima ni haramu siku inayofuatia pale kula mchana. Siku mbili hizi ni haramu sana hizi. Moja ni pale inapomalizika Shaabani, pale kuingia kwa Ramadhani, siku ile ya Ramadhani mosi ile kwa dunia nzima, dunia nzima madhal habari imefika, inakuwa ni haramu kula mchana siku ile. Na ikiwa mtu atakula mchana siku ile kwa makusudi, hana hoja yoyote ya kisheria, habari anazo kwamba duniani watu wameshaingia katika Ramadhani, akaenda akala mchana siku ile, basi hawezi kuilipa siku ile hata kama atafunga mwaka mzima au kama atafunga milele. Madhali makusudi, siku ile hailipiki tena. Kama ilivyokuwa katika swala, huwezi kulipa swala iliyokupita makusudi, na vile vile ibada ya funga kama imekupita makusudi huwezi kuilipa vile vile ikiwa ni makusudi. La kama itakuwa unaishi juu ya sheria, mambo ya kusahau, mambo ya kutokupata habari, mambo ya kuumwa, kwamba ulikuwa msafiri, haya ni mambo yamo ndani ya sheria. Wayaftiruna fi waqtin wahidin, na Waislamu huwa wanafutari katika wakati mmoja. Mambo haya yanawakusanya kama wameghafilika, kama kidogo wana matatizo, wamekuja katika kutengua itikadi zao. Ikiingia Ramadhani inawakusanya tena mara ya pili. Yule ambaye mfanyaji makosa anatubu, anarejea kwenye madhambi yake, anakuja kuungana na wenzake katika kalima moja tu basi. Ni moja katika faida kubwa sana za ibada ya saumu hiyo. Lazima iwakusanye Waislamu wawe kitu kimoja, kwa sababu wanafunga wakati mmoja na wanafutari vile vile wakati mmoja. Fakana dhalika mimma yusabbibu itilafihim, imekuwa jambo hili ndilo linalosababisha udugu wao, umoja wao. Wayazilu asbabu lfirqa, na imekuwa hii funga inaondosha sababu zote za mtengano wa annafarati, na mambo ya kukimbiana, fima bainahum, katika yale mizozo yaliyoko baina yao. Ibada ya funga, moja katika faida zake, lazima iwakusanye Waislamu wawe kitu kimoja. Sio tena ibada ya funga iwe ndo inasababisha mtengano wa Waislamu kufarikiana. Sasa tofauti imekuwa mambo ya tofauti.
Imekuwa sasa umuhimu wetu sisi ibada ya funga, ndipo kila mwezi wa Ramadhani unapokuja ndiyo imesababisha mtengano. Badili ya kuvutwa watu kwa kitu kimoja, hapo sasa ndo farka inayokuja. Kuna wengine leo wanahesabu Ramadhani yao kuwa ni ya 22, kuna wengine ya 20, kuna wengine ya 21, kila mmoja na hesabu yake duniani. Badili ya funga kuwavuta kwa kitu kimoja, basi funga imesababisha kupoteana. Wa in taajab fa'jab dhalik, ikiwa wataka kustaajabu listaajabie hilo. Na wallahi kama utawakusanya Waislamu wote, hebu tukusanye fatwa ambazo zinasababisha kutengana katika ibada ya saumu hii, sisi tunapoteana wapi? Kama zitakusanywa ibada fatwa, hutokuta ni fatwa ya msingi inayowaweka watu kando. Kwa nini wasifunge siku moja duniani na wasifungue siku moja duniani? Huwezi kukuta sababu ya msingi inayotofautisha hivyo, isipokuwa ndani yake ukenda deep utagundua kwamba kuna hitilafu duniani za kisiasa. Madhali nchi fulani imetofautiana kisiasa na nchi fulani, basi siasa ile imetumbukizwa mpaka ndani ya ibada ya Mwenyezi Mungu. Hawakubaliani kabisa. Hoja ya kidini inamalizika kabisa kabisa, pakupenya na kuwa hapana tena. Sasa tena inabidi kisiasa. Sasa kuna baadhi ya wakati Msuudi hakubali kupata habari Yemen kwa sababu kuna tiriki vyogo siku hizi baina yao. Kuna baadhi ya wakati Msuudi hakubali kupata habari Sudan kwa sababu kuna wakati fulani hawafahamiani kisiasa. Kuna wakati fulani Misri na Msudani hawafahamiani kisiasa. Basi inapoingia ibada ya Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa ni Waislamu wote wale, basi inasababisha kugongana vichwa pale wakati ule, kila mmoja na lake. Hii ibada ya funga imeletwa makusudi kuja kuwasawazisha watu wawe kitu kimoja katika siku walizopoteana. Ukiingia mwezi wa Ramadhani unawavuta kwa nguvu wawe kitu kimoja. Basi la kustaajabisha duniani imekuwa Ramadhani ndiyo kitu kinachowafarikisha watu. Utagundua baadhi ya wakati siasa inakuwa zaidi, na baadhi ya wakati inakuwa ni ujinga umetawala zaidi kwa Waislamu. Ujinga kutokusoma, ni kutokuelewa hadithi za Mtume vilivyo, na kutokuelewa lugha ya Qur'ani vilivyo. Lugha ya Qur'ani kama ukuifahamu vizuri, basi utakuja kuzama, utapotea vibaya sana katika dini ya Mwenyezi Mungu. Lazima uelewe vizuri lugha ya Qur'ani, makusudio yake, sarfa zake, mantiki zake, kila kitu chake ukielewa vilivyo. Akitamka tamko Mtume ujue hapa pamekusudiwa hivi. Na wakati mwingine inakuwa ni jeuri. Sasa kwa nini tuwafate watu fulani? Wakati mwingine ni jeuri, wakati mwingine hutumika makabila, hasa kabila fulani linafanya hivi, sisi tutafanya hivi. Wa min fawaidi siyam, basi na katika faida za funga vile vile, annahu yusahilu fi'la at-ta'ati, ibada ya funga hurahisisha kufanya mambo ya taa. Atakuwa mtu mzito mzito katika ibada, lakini ndani ya saumu anachochewa, anakuwa mwepesi, anachafuka, anachangamka kidogo. Utaona anafuatia fuatia madarsa akitaka asitake. Binafsi ile imani ya saumu ile inamfosi Muislamu, anahisi kwamba saa kama hizi imeshafika darasani. Anahisi tu kwamba mwezi Ramadhani kama hakusali kiamu laili, huwa anahisi ile ibada ina upungufu maalum. Ile roho ya saumu, ile ladha haipatikani kama hana kiamu laili. Kwa hivyo ibada ya saumu humrahisishia mtu kufanya taa kwa Mwenyezi Mungu, na huwa anatarajia kupata malipo makubwa. Basi kwa hivyo hujilazimisha kutoa sadaka, hujilazimisha kuwasamehe watu, hujilazimisha kusema mazuri. Wa min fawaidi siyam annahu yusahilu fi'la taati, na katika ibada, na katika faida ya ibada hii ya funga ni kurahisisha mambo mema, kutii. Faman yulahidhu hala saimina, kwani mwenye kupeleleza akachunguza hali za wafungao, fi Ramadhana, ndani ya mwezi wa Ramadhani, wama hum alaihi, na ile hali ambayo wanakuwa nayo juu yake, min tahariyi taa, namna gani wanavyojihimiza utiifu usiku wa manane, mkubwa mdogo, kike kiume, usiku wa manane, saa za usingizi mzito, na mtu anakuwa hasikii, haoni, haambiliki, na mwingine atahiari bora Kama ataikosa hiyo sala kwa usingizi, akalalia huko msikitini na watu wanaswali, wewe kalala, lakini ile imani yake imempa nikalalie kule bora. Kenda kule kalala, kaamshwa hapa kwa mkika, hapa mkiki, anajibu ujeuri, atampiga mtu mkono, anasema no, mwacheni yule tena basi, madha atampiga mtu mkono, mwacheni basi. Anaamua kulala mpaka asubuhi, lakini nia yake ilikuwa maskini anakuja pale kufanya ibada qiyamul lail, lakini hakuweza kuamka bwana. Utaona hii ibada ya funga katika malengo yake maalum aliyokusudiwa ni kumrahisishia mtu wepesi wa kumtii Mwenyezi Mungu. Kama ana uzito fulani, kama alikuwa ni mzembe mzembe, shetani anamtawalia tawalia, anamfanyia usiri katika ibada, sala ya Isha inakuwa nzito kwake, alfajiri nzito kwake. Ikiingia Ramadhani, kutokana na ile hali ya Ramadhani, ukiangalia hali ya wale wafungao namna walivyochapuka kumharakia Mwenyezi Mungu anamfuatia, wataharii sabila alkhairati, na namna wanavyojihimiza katika njia za kheri, wabtiadihim anil maasi, na vipi wanavyojitenga na maasi, wa raghbatihim fil ihsani, na namna gani raghba yao inavyolazimisha kufanya mema. Yudriku, yoyote aliyochunguza mambo hayo atajua kwa hakika anna sauma, kwamba ibada ya funga min a'dhami asbabil hidaya, ni moja katika kubwa ya sababu za uongofu. Na ndio maana ikaambiwa shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayinati min alhuda, kwa sababu ndani ya ile ibada ya saumu imekuwa ni sababu kubwa sana ya uongofu, na ndiyo maana uongofu wa Qur'ani ukateremshwa ndani ya mwezi ule ili iwemo ndani ya ibada ile. Atakayepeleleza hali hii atagundua kwamba kumbe hii ibada ya saumu ni moja katika sababu kubwa sana za kumuongoa binadamu. Wayudriku, na atahisi vile vile maana kaulihi taala, ile maana kamili ya tamko la Mwenyezi Mungu aliposema wa antasumu khairul lakum, na huko kufunga ni khairi kwenu. Hii tamko la Mwenyezi Mungu khairul lakum limekusanya khairi zote, khairi zote kwa maana yale tuliyotaja nyuma, kuhisi njaa tajiri na kiu, ili awahurumie maskini za Mungu, ili apate kujua neema ya Mwenyezi Mungu wakati anapoonja ladha ya chakula, kwa sababu ya ladha ya njaa aliyokuwa nayo na kiu kubwa. Wa antasumu, shati muingie katika ibada hii ya funga, ndipo mtapokujua kwamba mmefanya jambo kubwa sana. Wa antasumu, na huko kufunga, khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, ni bora kwenu nyinyi kabisa. Ingawa kapewa ruksa msafiri ale chakula kwa safari yake, lakini kama atajipima, kama atajiona kwamba safari yenyewe robo saa ameshatua, sina lolote, wa antasumu khairul lakum. Kama utaona kuna wepesi wa mambo, basi huku kufunga kuna siri maalum, ni bora kwako. Viko vitu vyatakiwa vikuongoze mle. Pengine wewe ni mzembe mzembe wa ibada, pengine wewe umeshaingia kwenye grupu la wanafiki. Mtume akasema asqalu salati ala almunafiqina salatu al-ishai wal fajri, sala nzito juu ya wanafiki ni sala ya Isha na alfajiri. Pengine daima wewe vitu hivi vinakushinda. Sasa ibada ya saumu itakuchochea basi, kutokana na zile pirika zake za mihangaiko yake za qiyamul laili, mara moja unajiona umechapuka katika ibada, umekuwa mwepesi, unazionea raha ibada. Imekuwa ibada ya saumu ni moja katika sababu za kumuongoza binadamu. Wa qauluhu, na hapo ndipo mtu atafahamu maana ya tamko la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema as-saumu junna. Mwenyezi Mungu anasema wa antasumu khairul lakum, na Mtume anasema as-saumu junna, funga ni ngao, funga ni kinga. Nini maana ya ngao? Ngao mtu anapoichukua vitani ni kumhifadhi na silaha zisimfike zikamhujumu pahala pabaya. Kwa mfano, kuna nguo ya chuma au kofia la chuma anavaa mtu, basi asifikwe upesi usoni. Anavaa dir'i, nguo ya chuma, aidha iwe ni upanga proof au wakati mwingine ni bullet proof. Anaingia ndani ya kifaru, anaingia ndani ya chombo maalum kwa sababu ya kujihifadhi na baadhi ya silaha. Kuna nyingine nzito itamhujumu mtu, lakini baadhi ya ndogo ndogo zile zinapigwa tu nje tu kabisa. Basi na hii funga imekuwa ni mfumo huo huo. Junna ni ngao, inamzuilia mtu kufanya maovu, inamzuilia mtu kufanya maasi. Kwa hivyo funga itamchochea mtu katika mambo mema tu. Ai Yani maana ya junna wiqayatun min almahdhuri, ni kinga kutokana na yale mambo yanayoogopewa. Kuna mambo yanayoogopewa, basi funga itamfanya mtu ajikinge nayo mambo hayo. Wa min fawaidi siyami ayuha alikhwatu almu'minuna, na katika faida za funga enyi ndugu Waislamu, vile vile annahu yusabbibu sihhata albadani, funga pia inasababisha siha ya kiwiliwili. Hapa ndipo pahala wamekuja kupa proof madaktari hivi sasa katika siku za karibuni, wote wanajifaharisha na ibada ya saumu iliyomo ndani ya Uislamu, na wamefika pahala madaktari wanawa advise, wanawapa wasia, wanawashauri wagonjwa waache kula kwa muda fulani, ikiwa kuacha kula kule hakutoa dhuru. Kuna wengine wagonjwa hawawezi kukaa na njaa kila wakati, atakawale tu. Kuna wakati daktari anamtizama mgonjwa anamwambia kilichokudhuru kwa hakika tumbo limechoka kubeba mzigo, maida yako kwa hakika imekuwa kizee sana, imekuwa overloaded, imetwikwa mizigo ambayo haiwezi kusaga kwa haraka. Ile spidi ya kusaga vyakula imeshindikana kwa mashine, mashine imechoka. Kuna baadhi ya intestine, machango yako haya yamekwisha kaa upande, yamepandana kwa sababu ya mzigo mzito, umechoka chakula mkubwa. Na kuna baadhi ya intestine zimekuwa blocked, kuna baadhi ya vyakula vimeingia ndani ya intestine zimeziba, na kuna baadhi ya mishipa ya damu vile vile imekuwa blocked, imezibwa, haiendi ikasafishwa kwenye moyo kule, kwa sababu ya mzigo mkubwa unaopakia, na moyo unakuwa mzito, mapigo yake yanapungua. Jipeleleze unaposhiba sana, jipeleleze hali yako ya kiwiliwili inakuwaje, na halafu weka mkono katika moyo wako kifuani hapa, usikilize mapigo ya moyo yanayokwenda, yanapoteza mpigo, yanakwenda ndivyo sivyo. Sasa moyo ushaathirika, mtu kishakuwa mzito, sasa uvivu tayari sasa, na maradhi hayo yanakuja kidogo kidogo, na mara mtu amecollapse, anafika mtu kuanguka kabisa, pumzi kila akizivuta haziji. Nini sababu yake? Ni kwamba katwika katika tumbo lake mzigo mzito sana. Kule tumbo usagaji haufanyi, vyakula vimekaa kitako havisagwi, tahamaki ile hewa safi haipiti tena katika mwili, damu katika mwili haisafishwi, tahamaki binadamu anadhurika hapo, mara mijiradhi mikubwa mikubwa inafumka hapo isiyokuwa na majina. Wa min asbabi wa min fawaidi siyami, na katika faida za funga vile vile, annahu yusabbibu sihhata albadani, kwamba ibada ya funga husababisha siha ya kiwiliwili. Kwa nini? Bikhuluwi lmaidati min akhlati taami, kwa sababu ya kuiweka peke yake ile sagio la chakula kutokana na mchanganyiko wa vyakula. Ukiwacha peke yake ile kwa kutwa nzima, basi inakuwa very happy mashine ile, inakushukuru sana. Kuna wakati nataka ikwambie mashine ile, bwana we taabani huku, usitie tena mizigo huku tena, usilete kitu, lakini ndio vya kusema haijui ile maida. Pengine itakupa ishara tu, itakupa ishara ya vimbizi tu, unakwenda mbweu, unaisikia harufu yake mbaya, huna raha, inakupa ishara sasa, huku usilete kitu, huku tena tafuta haluli uende sasa. Wewe ushakuwa taabani, tafuta angalau kitu cha kufanya stomach upset upesi upesi, Andrew, kitu gani kitu gani. Wakati wengine inakupa ishara, kukwambia haikwambii, inakupa ishara kwamba huku sasa hivi usilete kitu. Kwa hivyo ibada ya funga unaipumzisha maida ile kwa kutwa nzima, na utajihisi wallahi mchana wake ule namna gani umekuwa mwepesi wewe. Kadiri unaposafisha kwenda haja katika vyakula vya zamani, vikimalizika ikawa kutwa nzima ile hakikuingia chengine, wallahi unaihisi maida yangu sasa hivi imekaa vizuri, pumzi pia zinakuwa nzuri, afya yako inakuwa nzuri. Ukisema unasema kwa nguvu kuliko unapokuwa umeshiba, inakuwa sauti haitoki sawa sawa. Alimradi ukiabudu, ile kuinama kwako kule inakuwa tofauti na wakati unaposhiba. Namna ya mwili unavyouteka, unavyouchukua, imekuwa ni kitu ambacho unakicontrol, hakikuzidi. Na kuna wakati mwili binadamu unamshinda mwili wake mwenyewe. Katika moja katika aibu ni mtu kushindwa na mwili wake mwenyewe, sio kumbeba mtu, sio kama kakwambia mtu nibebe nipeleke msikitini, la, ni wewe mwenyewe kujichukua kujipeleka kule msikitini kule, imekuwa ni kago. Sheti ipatikane winji ije.
Mtu anaambiwa kaumwa, kachepuka, madaktari wanatafuta kini chake, kala sana. Hapo ndo Mtume agizo lake anasema, ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi, hajapata kujaza binadamu chombo kibaya kuliko tumbo lake, kuliko tumbo lake. Bihasbi ibni adama luqaimat, inamtosha mwanadamu vijitongetonge viwili vitatu, yuqimna sulbahu, vitavyoweza kusimamisha uti wake wa mgongo, asife, asiwe mtu mwenye maradhi, asiwe na njaa, akawa mzima. Fa in kana la mahala, fa in kana la budda, ikiwa hapana budi kwamba ale sana, basi lazima aweke balance ya stage tatu. Fa thuluthun li ta'amihi, thuluthi moja kwa ajili ya chakula chake, wa thuluthun li sharabihi, na thuluthi ni kwa ajili ya maji yake, wa thuluthun li nafasihi, na thuluthi moja ni kwa ajili ya pumzi zake. Akizidisha kuliko hivyo, mara moja mambo yatamharibikia. Kwa hivyo inasababisha ibada ya funga sihat albadani bikhuluwi almaida, kwa kule kuiwekea nafasi, kuiweka tupu maida. Maida ni fuko la uzazi, ni la sagio la chakula hilo. Min akhlati taami almudhirra, kutokana na mchanganyiko wa vyakula ambavyo ni vyenye kuleta dhara kama vinakuwa vingi sana bila kiasi ndani ya hiyo maida. Fafihi, basi ndani yake sihatun lilqalbi, automatically unapatikana siha ya moyo. Maana siha ya moyo itategemea wepesi wa mwili, wepesi wa tumbo. Moyo utakuwa ni wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu, moyo utakuwa katika hali ya uzima sana, moyo utakuwa ni mwepesi, moyo utafanya kazi ya kusafisha damu kwa spidi ya haraka mno, madhali ile balance ya tumbo iko sawasawa na moyo inawafikiana, madhali pumzi zinakwenda vizuri. Lakini tumbo kama litachukua mzigo mzito, basi automatically kule katika veins za blood inakuwa blocked, mishipa ile ya damu ile uzibwa. Sasa damu inakuwa haipiti pale kusafishwa sawasawa, mara binadamu anakuwa mvivu, taabani, hohe hahe, anakuwa hajiwezi. Fafihi sihatun lilqalbi, basi ndani ya mambo hayo ya ibada ya saumu inapatikana siha ya moyo, min al-akhlaqi adhamima, kutokana na tabia mbaya. Pale pale moyo unasafika kutokana na kupunguza shibe ile. Ibada ya saumu huusafisha moyo katika tabia mbaya. Wa sihatun lilbadani min al-amradhi al-mu'dhiya, na wakati huo huo inapatisha funga siha ya kiwiliwili kutokana na maradhi yenye kuudhi mwili. Ila ghairi dhalik, mpaka kuelekea kwenye mengine yasiyokuwa hayo, min alfawaidi allati la tuhsa, katika faida ambazo hazihesabiki, hazihesabiki, hazihesabiki baada ya funga. Sana hii faida zake. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, waalamu anna lisaumi adaban, vile vile jueni kwamba hii ibada ya funga ina adabu maalum. Baada ya kusoma na kutambua faida zilizomo ndani ya ibada ya saumu, basi ibada ya saumu ina adabu zake. Swala ina adabu zake, ina khushui zake. Kila ibada ina miko yake. Ibada ya hija ina mahala mwake kuhirimia, ina miko yake. Ukifanya hivi unaharibu ibada ya hija. Na ibada ya funga vile vile ina adabu zake vile vile. Anna lisaumi adaban tajibu muraatiha, inawajibika kabisa Waislamu kuzichunga adabu hizo. Walladhi samat jawarihuhu anil athami fasaimu, basi mfungaji huwa alladhi samat jawarihuhu. Hizi ni katika adabu za funga hizi. Mfungaji wa kweli ni yule ambaye vimefunga viungo vyake vyote, anil athami, kutokana na mambo ya madhambi. Miguu inakuwa haiendi katika zinaa, haiendi katika usengenyaji, haiendi katika chokochoko za kugombanisha watu. Mikono haikamati riba, mikono haikamati haram, mikono haiibi, mikono haikamati chochote kilichokatazwa. Macho nayo vile vile hayaangalii mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Alimradi fasaimu, mfungaji, huwa alladhi, ni yule ambaye samat jawarihuhu, vimefunga viungo vyake vyote, anil athami, kutokana na madhambi, walisanuhu, na ulimi wake, anil kadhibi, unafungika kutokana na uongo, walfahshi, na machafu, wa kauli zuri, na maneno ya uongo.
Wa batnuhu, na tumbo lake vile vile, ani taami, limezuilika kutokana na chakula kwa kutwa nzima halili kitu. Washarabi, na kunywa vile vile. Wa farjuhu, na utupu nao vile vile, ani rafathi, umezuilika kutokana na kuingilia. Utupu pia unazuiliwa ile ladha ya kiwiliwili. Kwa hivyo mfungaji wa kweli ni yule ambaye amefunga kila kitu, sio kafunga mdomo, sio tumboni akindi kitu, halafu kakaa kitako pahala anapoteza wakati kwa kuangalia kaseti ya video, watu wanafanya mambo machafu ndani ya ukanda wa video, ikawa yeye anapata starehe ya kiwiliwili pale na kuiandisi akili yake pale, akadhani kwamba funga yake inaendelea. Hawezi kuwa kafunga pale, funga kaifisidi bora kwa batil. Asidhani mtu kama kajizuilia kula na kunywa akakaa pahala ikawa anastaladhi katika kutamka maneno ya kumsema mtu, anaona ladha kubwa sana. Ikiachwa habari ya huyu inakuja habari ya yule, na halafu mwingine yuko pale anaona raha kubwa mno kusikiliza michapo ile, anahimiza ehe, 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 tena ikawaje? Anaona raha kusikiliza pale, inakuwa ile funga kuifahamu ni nini. Kwa hivyo inakuwa maana ya funga imepotea na ibada haipo tena. Fasaimu huwa alladhi samat jawarihuhu, mfungaji ni yule ambaye vimefunga viungo vyake vyote, anil athami, kutokana na mambo ya madhara au madhambi. Walisanuhu anil kadhibi, ulimi unafunga katika uongo. Walfahshi, na kutamka machafu. Wa kauli zuri, na kutamka uongo. Wa batnuhu min ani taami, na tumbo linafunga katika chakula. Washarabi, na katika kunywa. Wa farjuhu anir rafathi, na utupu wake vile vile watakiwa ufunge kutoka na mambo machafu. Fa in takallama, ikiwa atazungumza neno mfungaji wa kweli, lam yatakallam bima yukhriju saumahu, hatozungumza maneno ambayo yatakayoitoa nje funga yake. Wa in faala, na kama atatenda matendo, lam yafal ma yufsidu saumahu, hatokubali kufanya jambo la kufisidi funga yake. Fa yukhriju kalamahu nafi'an salihan, kwa hivyo mfungaji huwa anayatoa maneno yake kwamba nini kunufaisha tena ni mema. Wakadhalika a'malahu, na vile vile vitendo vyake akivitoa, fahuwa bimanzilati raihati, anakuwa yuko daraja moja na harufu nzuri, allati yashumuha, harufu nzuri huwa inamkusanya, min jalisin hamilil miski, kutokana na mtu ambaye kikaa kitako pahala ambapo yuko mtu kachukua manukato, ukikaa naye karibu lazima utaondoka nayo. Kadhalika man jalasa saima, na vile vile yoyote aliyekaa na mfungaji kwa kweli kweli hasa, intafaa, atanufaika bimujalasatihi, kwa kule kukaa naye, wa amina fiha, na atasalimika hapo, minazuri, na kauli za uongo, walkadhibi, na mambo ya upumbavu ya uongo, walfujuri, na maovu mengine mbalimbali, wadhulmi, na dhulma. Hadha huwa saumu, hii kwa hakika.